We Yombo, njoo hapa. Lete mimi chai. Wakati naletea mimi chai, njoo washie mimi TV. Kabla jawasha chukulie mimi simu yangu ndani. Wakati nafata simu, chukua na chai yake. Angalia juu ya kabati, leta briefcase yangu. Wakati natoka pia pitia miwani yangu. Kifika hapa chai iwe imeshafika. Mimi na njaa. Nitasema hivi, natema mate juu, yakifika chini uwe shafika hapa.
Anyaka nyaka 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 kaka. Tena tema mate juu ya kurudia mwenyewe. Hivyo umeajiri mfanyakazi au roboti? Hapa hivi natumia mikono baba, situmii kamba kuweka ndevu kama shada juu ya jeneza. Ni uagize kimoja kimoja.
We napangia nani? We napangia nani? Hapa ni kwangu mimi. Kama wewe ndo napangia mimi, basi niseme hivi. Basi wewe lipa kodi, tulishe sisi, kila kitu simamia wewe.
Nisimamie kwa mguu gani? Wa pili, wa tatu. Halafu nisikilize kwa makini. Afadhali leo nimepata starter nikuunganishie mambo yanayonikera kwenye kichwa changu. Yanayonikera nafsini. Ndo nini jana kwenda kupika kila mboga mmejaza pilipili kama mnaumwa kwa shako. Maharage pilipili, ugali pilipili, maji pilipili. Nimeenda chooni. He, nikuelezea maumivu yangu huwezi kuyapata hata kidogo. Ni kama nimekaa kwenye jiko la gesi alafu limewashwa mpaka mwisho, ndo najisaidia kwa pale juu. Moshi umejaa chooni kama nachoma uchafu. Nikikuta maini yangu yameungua utanipa ya kwako.
Mimi shasema na nasema tena. Wewe tafata mimi kile nachotaka mimi. Na leo dozi ile ile napika gari na mulenda zote naweka pilipili.
Yaani mnakula utelezi wenye pilipili. Ili pilipili zikaunguze figo, utelezi usaidie kutoa figo nzima nzima mkazinye. Niwaambie tu kweli, mkifa nyumba yenu nauza 200,000, naenda kunywea pombe yote na nunulia na marafiki. Siku moja naimaliza yote, nanunulia pombe mpaka mbwa.
Nasemaje we kinguni? We kinguni nasemaje? Yaani mimi nyumba yangu ya mamilioni ya mafedha, afu uje uuze 200,000.
Gawanya kwa tatu, zidisha kwa mbili, kama huamini kufa. Kama sijauza kwa bei ya promotion 50,000.